Fungua mikrofoni Sheikh.
Sijui inakuwaje.
Naam.
Naam, hivi nasikika vizuri?
Naam, naam.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, huwa alkhaliqu alwahid, wassalatu wassalamu ala Ahmad sahibi alkhuluqi alazim, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, ambaye ndiye muumbaji wa pekee, hakuna muumbaji mwingine ila ni yeye, na rehma na amani zimwendee mtume wetu Ahmad na kwa familia yake takatifu na wote waliomfuata katika masahaba wake na wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu ajalie tuwe katika wafuasi wema wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, wapendwa, leo mlango mpya tena, milango midogo midogo, yani bustani ndogo ndogo. Mlango wa 22, bustani ya 22, kama alivyoita Imamu Nawawi, Riyadhu As-Salihina. Ni kitabu lakini yeye alikifananisha na bustani za watu wema. Babu nasiha, mlango wa nasiha. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna ikhwa. Wa qala ta'ala ikhbaran an Nuh sallallahu alayhi wasallam, wa ansahu lakum, wa an Hud sallallahu alayhi wasallam, wa ana lakum nasihun amin. Nasiha, tunalitumia tamko hili katika lugha yetu ya Kiswahili, na labda kwa kuwa ni neno limetoka katika Kiarabu hatukulisomeshwa vizuri. Nasiha au nasaha, wengine wanasema nasaha, ni kitendo kinatokana na moyo msafi, alkhulas, yani anayepewa nasaha anapewa na mpenzi wake yule aliye naye moyoni mwake, anampenda kweli kweli, asiharibikiwi na maisha, asiharibikiwi na mambo mbalimbali, ajue namna gani ataishi na hayo matatizo. Allah akasema hapa, Imamu Nawawi rahimahullahu taala anatupatia kipande kidogo cha aya kinapatikana katika surati Al-Hujurati, aya ndefu.
Innama almu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Hakika innama, hakika almu'minuna, waumini, nasikia hapa sio Waislamu, waumini wakishafikia digrii ya imani, kuna mambo mengine ni haramu kwao kuwa na nyoyo zimejaa mafundo. Muumini hana chuki ya kuendelea, anaweza akasirika mara moja mambo yakaisha, kwa sababu katika aya hii innamal mu'minuna ikhwatun, wandugu wote ni waumini wote ni ndugu. Hata kukitokea chokochoko, basi fa aslihu baina akhawaikum, suluhisheni baina ya ndugu zenu. Aya hii tukisimamia hapa tutakuwa hatukuipa haki yake. Ndio maana kila mara lazima tuziangalie aya zilivyo au hadithi zilivyo, halafu kwa ajili aya zile au aya hizi ziheshimishwe, lazima kuziwekea mipangilio na mikakati, kwa sababu watu wengi siku hizi hawana uoga tena, hawamwogopi Allah jalla jalalu, ambapo waumini wale wa kwanza wale wa kwanza wale radhiallahu anhum, wale waumini wa kwanza wanamume kwa wanawake walikuwa na uoga kweli kweli, wanamwogopa Allah jalla jalalu, na ndio maana walikuwa wakisikia ya ayyuhalladhina amanu wanainamisha vichwa vyao chini, wanasema hatujui ni kheri inataka kutushukia au ni adhabu inataka kutumwagikia. Sasa leo tukitafuta hizi sifa katika umati wetu huu wa leo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali inatisha Islam, hali inatisha. Si rahisi kujua Muislamu na muumini. Angalieni vile jamii zetu zinagombana, kuanzia mke na mume, mtu na mzazi wake, mtu na ndugu yake, ziwa moja, mtu na rafiki yake walikuwa wananyimana usingizi, ghafla wanachukiana. Yani mpaka wengine wanasema mimi sijui jamani, niulizieni huyu mtu ana tatizo gani na mimi, imekuwaje? Mbona jana na juzi, wiki mbili, mwezi uliopita tulikuwa vizuri. Kwa hiyo kuna ulazima sasa wa kuifahamu hii aya katika kipande chake cha pili, tukiwa tunataka tuwe kweli wa ndugu kama anavyotusifu Allah subhanahu wa ta'ala, basi tuweke mikakati katika jamii zetu, familia zetu, huko tuliko kote, pale tunapoishi, kuwe kuna jamaa ya watu wazima, wamama wazima. Ndio tatizo la Ulaya, kupata mama mzima baba mzima, sijui itakuwaje, kwa sababu wote ni watoto katika nyoyo zao, ila waliorehemiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wanapenda sana dunia. Sasa na mtu akipenda dunia hana maana, wewe ni mtumishi wa Ibilisi, hawezi kukusaidia kheri, bali Mahali palipokuwa na shari, yeye ndo ataongeza moto. Tena watu wa miaka 50, 60, 70. Mpaka mimi hapa nimeshaishiwa. Mwaka 2010 nimejaribu kuweka baraza la wazee walikuwa na miaka 50 kupanda juu. Nasema Belgiki jamani, watoto wengine hawana adabu. Lazima kuwawekea mikakati ya kuwa nasihi, kuwakataza utovu wa adabu. 2010 nikashtuka, wale wale niliodhania ni wazee wananiletea mashtaka. Ustadhi, huyu jamaa akitaka kupita kwangu lazima mpige simu mke wangu. Hivyo kama bana, kweli achana na huyu bwana. Yule mtoto mwanamke baba yake alikuwa rafiki yangu. Nikasema kama sisi ndio wenye umri wa kuendelea mbele mkubwa, hatujafahamu mipaka, ni wapi utamuudhi mtu, ni vipi utamuudhi mtu, kama hatujafahamu basi tuachane, kwa miaka yetu haijafikia au hatujawa tayari kuwa watu wenye kunasihi wengine. Mwarabu anasema katika mashairi yake, la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu, usikatazi tabia mbaya na wewe unaleta mfano wake, unatia katika maisha yako tabia zile zile mbaya. Arun alayka ni aibu kwako, idha fa'alta adhimu, aru adhimu kubwa sana, aibu kubwa. Sasa leo nitakuulizeni swali, mtanijibu mwishoni huko inshallah, kwa sababu hakuna jamii inaweza ikaishi bila watu wakubwa wa kusuluhisha watu. Hakuna. Hata kwetu Afrika kule tulikuwa tunasikia kuna mama fulani, bi mkubwa fulani, barabara na mtaa na nini na namba yake, wanawake walikuwa wanampelekea mashtaka hata ya waume zao. Tulikuwa tukiona baadhi ya makundi ya makabila. Unajua Waswahili tuna makabila mengi. Sasa kulikuwa kabila moja la Wabwari. Hao Wabwari hao walikuwa waliweka nidhamu, kila Mbwari atakayemuudhi Mbwari mwenzake kwa ushahidi maalum anapelekwa kwa mzee Abdurrahmani Kabambe. Yule anasikiliza kesi alafu anawahukumu kutokana na kesi yao. Kulikuwa kuna adabu mjini katika kabila hilo la Wabwari. Sijui kama mpaka sasa bado yanaendelea. Sasa hawa walifahamu, lakini hawakuchukua suna nzuri kama hii wakaisambaza katika mataifa mengine au makabila mengine. Hayo ilikuwa ni mji unaitwa au kitongoji kinaitwa Buyenzi. Yaani kitongoji kilitembelewa na watu kutoka Zanzibari, walikuja wakaoa kabisa pale Buyenzi Zanzibar. Wengine walikuwa wanaitwa masharifu zamani, tungali watoto wadogo. Ilikuwa ni kijiji kinaungana na Mombasa, kinaungana na Kampala, Nairobi, Dar es Salaam mpaka Zanzibar.
Sasa innamal mu'minuna ikhwatun, hakika ndugu wote, hakika waumini wote ni ndugu. Kuweka ikhwatun hapa maana yake ni haramu wewe kumfanyia ndugu yako unyonge, sio urafiki hapa, ni undugu. Na ndugu ana haki kwako na wewe una haki kwake. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuseme Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Uislamu wetu mtamu sana, kama tungelikuwa tunathubutu basi kutimiza japo 2 au 10 kwa 100, tungekuwa ni umma mzuri sana. Kwa sababu Allah alitusifu katika aya nyingine, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Imani inarudia pale pale. Sasa Waislamu kama hatujitahidi pale tulipo pote, kama ni Afrika, Australia, Amerika, wapi, Ulaya, tukawa na makundi ya kusuluhishana katika vijiji vyetu, wazee, wanawake, wazee, wanamume wenyewe wametulia. Pana wanawake miaka 60 70 bado wanatembea kifua wazi bwana, tutafanyaje jamani? Wengine wanamume wana miaka 50 60 anatembea na kaptula bwana. Ah, joto wewe, joto gani? Hili joto la hapa liliwahi kushinda joto la nyumbani bwana. Kuna siku hata moja wewe ulivaa kaptula wewe katika kitongoji chako cha watu Waswahili wenye kujiheshimu. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu. Fa ni herufi ya kuharakia, islahi, kuweka islahi. Fa aslihu, yani hamwezi mkaenda kusuluhisha watu na nyinyi si kundi la islahi. Lazima liwe baraza lenu linaitwa baraza la islahi, na hili baraza lina kazi na jukumu kubwa kutoka kwa Allah. Fa aslihu ni amri, amri. Naomba jamani, haya maneno tuyasambaze sana, tuyasambaze kwa ukweli. Leo tutakuwa kila mara unaona jamaa nyingi hazielewani hapa Ulaya sana sana, hazielewani kwa sababu hazitaki Uislamu. Hata wakibaki tu ni mabati mabati tu, Uislamu wa mabati mabati tu. Kwa hiyo hawana shida na Uislamu wenyewe, na watakapoupa mgongo Uislamu wenyewe watapata maisha mabaya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, atakayeupinga akaupa mgongo kisogo ukumbusho wetu, ilmu yetu, hizi aya zetu, akazipinga, kama yeye si mja wa Allah, akabakia ni Muislamu tu wa kuinama na kuinuka, lakini matendo ya Kiislamu yale yanayochunga umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuuhifadhi usisambuki, Yani inatisha jamani. Tutamfufua siku ya Kiyama kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, Mola wangu umenifufuaje kipofu na mimi duniani kule ulimwenguni nilikuwa naona. Qala, jibu linakuja wewe. Qala, anaambiwa, na kila atakayepinga hili jibu atalisikia yaum alqiyama. Man asdaqu min Allahi qila wa man asdaqu min Allahi haditha. Maneno ya Allah ndio ukweli mtupu, yatafikia siku hiyo ya Kiyama, watu watakimbiana. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa.
Mafundisho yetu yamekuijilia ukayasoma, ukayasikia, ukayapuuza. Msidhani kupuuza ni mchezo jamani, eh? Ukipuuza aya ya Allah, ukipuuza hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, basi wewe jua kama umeisha ingia katika hatari. Ukifufuka tu unafufuka kipofu. Allah tunusuru jamani, Allah tukinge na udhaifu kama huu. Kwa hiyo innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu, hatuwezi kuona makundi mawili yanagombana alafu tuyaache ya wenyewe yajisuluhishe. Haiwaji. Hata makafiri waliweka mipangilio, na hii mipangilio ni ya kibinadamu, ni kiakili, kibusara. Katika hii sura ya aya hii Allah amesema kwanza, wa in taifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, ikiwa makundi mawili ya waumini yatagombana, kimbilieni kusuluhisha. Sio habari za wale bana hatuziwezi, bana mimi siyawezi, hakuna anayeweza. Watu wanakaa katika uadui bila sababu miaka na miaka. Watu watasema hawakupata mafundisho bana. Na wengine wakiambiwa aya kama hizi na nini wanakuwa wabishi kweli kweli. Sitaki bana, hata kaburi langu asifike au kwenye maiti yangu asije. Mbona hizo ni roho nyoyo za watu wa motoni? Naam. Kwa hiyo inabidi ni wajibu kuweka kundi la islahi. Toka leo nazungumza haya nikiwaambia wote wanaonisikiliza, pale mlipo, mkiwa watano, wekeni wawili wa kuwasuluhisheni watu wanaokushindeni umri au tabia njema na ilmu na kadhalika. Tunaendelea. Waqala ta'ala ikhbaran an Nuhin sallallahu alayhi wasallam, Allah anamzungumzia Nuhu jalla jalaluhu, Nuhu sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiye rasuli wa kwanza alipata misukosuko. Binadamu, Nuhu alisumbuka sana Nuh. Naam, akawaambia watu wake miaka 950, wa ansahu lakum, yote ninakukatazeni mabaya, yote ninakuamrisheni mazuri, ni nasiha, ni nasaha kwenu kwa faida zenu. Wa an Huda, na vile vile kutoka kwa rasuli mwingine Hud sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anawaambia watu wake, wa ana lakum nasihun amin. Na hawa watu hawakuchoka, japo walikuwa wanapingwa. Na mimi kwenu nyinyi ni mwenye kudumu, nasihun ismu fa'ilun, ismu fa'ilun amin, tena mwaminifu. Mimi kwenu nyinyi ni mwaminifu katika nasaha zangu, sina ujanja, sitafuti cheo kwenu wala mali wala chochote. Wapendwa waheshimiwa, hizo ndizo aya alizotuchagulia imamu wetu Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Haya, hadithi ya 181. Falawalu an Abi Ruqayyah Tamim Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam قال الدين النصيحة. قلنا لمن؟ قال لله ولرسوله، لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Hii hadithi rawahu Muslim inamnyima Muislamu yeyote yule fursa ya kupiga chenga. Abi Ruqayyah Tamimi ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu anna nabii alipokea kwamba nabii wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisema, ad-dinu nasiha, dini yote ya Uislamu ni nasiha tu. Dini yote imejengewa kwenye nasiha. Eywa. Kulna, tukamuuliza ya Rasulullah, liman, hizi nasiha zote zinamwelekea nani? Qala lillahi ta'ala. Lillahi. Utampa nasiha Allah vipi hapa? Watu wengine wasije wakachanganyikiwa hapa, wao wakachanganya mambo. Lillahi manake kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii na kumuadhimisha katika majina yake matukufu, sifa zake takatifu na matendo yake, viumbe vyake vikubwa na vidogo, ili naye Allah aonekane kwa waumini wake kwamba anao waja ambao wanamuona katika kupitia viumbe vyake. Viumbe vyake tunavyoviona na vile tusivyoviona ni dalili kubwa ya uweza, nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ukishafahamu utakuwa mcha Mungu mzuri. Lakini ikiwaona watu wanapenda maasi, wamemsahau Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wanakula riziki za Allah, wanakunywa, wanavaa riziki za Allah, wanazaa, wamezaliwa kwa amri za Allah. Yani Allah utamkimbilia wapi? Ndio inabidi tuwe tunashirikiana kufanya dawa, kwa sababu watu wakiwa na kundi la dawa popote pale mtakapokuwa watatu, wanne, watano, wengi, mtakuwa mnakumbushana, mnapeana nasaha lillahi walikitabihi, na kwa kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hiki kilichokuwa kamba baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamba ukishika Qur'ani tujua kama umeshika kamba ya Allah, hablullahi matin, kamba ngumu isiyokatika, labda kwa wanafiki, lakini waumini wazuri wako na Qur'ani ndani ya nyoyo zao, hawafanyi unafiki na Qur'ani, kwa sababu wewe umeumbwa hapa, Qur'ani inakusubiri wewe uumbwe, halafu baadaye uteremshwe ardhini. Ukishateremshwa ardhini usomeshwe Qur'ani. Vipi? Qala Allahu ta'ala billahi minash shaitani rajim, Ar-Rahman, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Hizi aya zinaonyesha namna gani Allah alipanga. Qur'an ilikuwa kwenye lauhi mahfudhi, kile kitabu lauhi kilichokuwa kimehifadhi yote atakayotokea, na Adamu ataumbwa na nani na kila kitu, na wewe utapatikana. Sawa? Kwa hiyo Ar-Rahman mwenye rehma zote haujapatikana kwambia allama al-Quran, ai ametayarisha Qur'ani kwa ajili ya kukusomesha wewe. Ndio maana ni barua ya Allah Jalla Jalalu hii. Unapoisoma hata ukiangalia, usiangalie tu kwa kuitania. Hii ndio asili yako wewe, kwa ajili hii umepatikana wewe. Sawa jamani? Kwa sababu baada ya Qur'an ndio amesema khalaqal insan, kisha ndio akamuumba mtu. Kufanya nini? Kuisoma Qur'an. Na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulipendwa na Allah sana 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 sana, kiwango ambacho Qur'ani hii imewasubiri hadi wapatikane kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo msijidharau Waislamu, mwenyewe mna cheo kikubwa mbele ya Allah kushinda nani wale zile nyumati zote zilizopita kabla yetu. Lakini lazima tutimize haya yaliyomo ndani ya Qur'an. Sio kwa kuwa wewe umezaliwa Muislamu basi inatosha. Hapana. Haitoshi kuzaliwa Muislamu, Mwarabu, sio nini, Muhindi, haitoshi. Hayo ni maumbile Allah aliyapanga hivyo. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora miongoni mwenu ni yule mcha Mungu kuliko nyinyi nyote. Tuseme la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii walikitabi ni kwamba kitabu hiki kishike vizuri sana, ndio nuru yako hapa ardhini na kaburini na yaumul akhirati pia. Kitabu kitakuja kitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, amenisoma sana usiku, huyu alikuwa ananisoma sana usiku, na Allah namuombea shafaa, msamehe. Qur'ani watu wengi wanadharau, Watu wengi wanapuuza. Siku moja nilikuwa mji mmoja hapa Belgium 93 na kwenda kununua tomate duka moja la Wapakistani. Niliponunua nilikuwa nina musahafu nimeushika hivi kama ninavyoshika kitabu kingine. Huyo kijana wa Kipakistani akauliza, nini hiki kitabu? Nikamwambia Qur'ani. Ah, hapana bwana, hiki kitabu hakishikwi hivi hapa, kinachukuliwa kinabusi na kibusu na kichwani na kila kitu yani. Nikamwambia yani wewe unauza pombe. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wewe unauza pombe, unauza sigara, mambo ya haramu, Unanifundisha mimi namna nitabebana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yaani unaona watu wametoka katika misingi ya uoga ya uchamungu, wamekwenda kimilamila, kimambo mambo tu. Kama vile mnaonaga watu wengi Warabuni nini Waturuki wako na tumisbaha twao tudogo tu kama tuna shanga nyingi 10 tu. Yuko dukani, Haji, hii redio bei gani? Yuko anazungusha ile kamba zile shanga na huku anauza. Yuko na watu dukani mwake, yuko anaongea na jamaa zake, yuko na ile misbaha ile anazungusha tu. Kwa hiyo si tena ibada kwamba pale anadhukuru Allah, hamna. Mimi jamani, nazungumza maneno neno moja moja, tujione, tujione, tujikague. Ukiwa utaweka Qur'ani kwenye televisheni yako, mfano sijui leo ni Ijumaa, lazima tusikilize Minshawi, tusome Suratul Kahfi. Suratul Kahfi akianza kusoma na nyinyi huko mnaanza mazungumzo ya Afrika za wapi na nini. Yaani hamkuweka Qur'ani, nyinyi mmeweka sauti na hamuihifadhi Qur'ani wala hamuipendi. Watu wa namna hawaipendi Qur'ani, ambapo Allah anasema inaposoma Qur'ani isikilizeni, kaeni kimya na msikilize, kaeni kimya na msikilize. Allah hata asingelituambia hivi ha? Kwa muumini yeyote yule, muumini yeyote yule anayemwogopa Allah jalla jalalu, akiweka Qur'ani anakaa kimya, la sivyo anazima. Sio tena unapiga simu unaita watu unakwenda nini wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inaposoma Qur'ani sikilizeni kwa moyo, sio isma'u, ansitu, ansitu, fastami'u lahu wa ansitu, sikilizeni kwa nyoyo zenu hayo maneno, ndio dawa yenu, ndio nusra yenu duniani na akhera. Na kaeni kimya kabisa, huenda mkarehemewa mkapata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiona watu, ukisikia watu hawajali kuweka Qur'ani na wao wanaongea, hawataki rehema za Allah, hawataki rehema za Allah, hawataki huruma za Allah. Ndio maana mnaona watu wengine wamechukua Uislamu leo ni mapambo ya nje, lakini nyoyo ziko wazi, nyoyo ziko wazi. Attaqwa hahuna, ucha Mungu kuwapa moyoni jamani, attaqwa hahuna, sio mavazi, sio nini, ucha Mungu kuwapa moyoni. Kila mcha Mungu yote anaogopa, anaogopea moyoni. Naam. Wali a'immati wali rasulihi, kwanza rasuli maana yake nini? Kumtii yale ambayo amekuja nayo, ametusomesha. Wali a'immati muslimina, na kuwaheshimu maimamu wenu, maimamu wa Waislamu. Leo ukiwa imamu wewe ndio unakuwa hoi kabisa, huna maana hata kidogo. Yaani vitoto vya mitaani mitaani viko tayari kukutukana. Vitoto havikupata malezi ni kwa baba zao wala kwa mama zao, kinakuja mbele yako kinakutukana. Allahu akbar. Wali a'immati muslimina, na hivyo hivyo aima hapa ni wale maimamu katika, inachukua pia tafsiri ya wale maimamu wanaoendesha nchi. Kawaida wale ndio wa maimamu wa nchi, lakini walitoka katika dini wakaingia katika politics za wazungu, wameacha uimamu kabisa, wamekuwa ni marais, fakhamatu rais.
Sahibul jalala, jalalatul malik, si nani. Yani matamko ya Allah, Allah anasema hapa wali aimmatil muslimina. Allah alimwambia Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, inni ja'iluka linnasi imama. Akafurahi sana. Qala wa min dhurriyyati, akamwambia la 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 la, hapana. Qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Alifurahi sana kusikia ameambiwa na Allah yeye atakuwa imamu wa watu, akamuomba pale pale na katika kizazi chake na wale wawe maimamu. Akamwambia sio hivyo, nakupa wewe kwa sababu huu ni upendo, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. Allah anampa uimamu anayemtaka, anayemchagua. Na katika watoto wako na wajukuu zako mtakuja madhalimu wengi chungu mzima. Sasa nikikukubalia na wale madhalimu watakuwa maimamu. Na asili ya imamu ni mtu mwadilifu, mtu mzuri wa kuhudumia watu, raia. Lakini hawa katika watoto wako hawa wajukuu kama hawa watu tunawaona hapa leo mabani Israeli, si ni wajukuu bana? Wajukuu wa wajukuu zake. Kwa hiyo wali aimmatil muslimina, tukimsikia mtu anawagombeza maimamu wetu tumpige vita kabisa, tumweke chini au na adabu, kwa sababu kukiharibika maimamu, kukawa hakuna maimamu katika mji, katika mahala, tayari nakuwa mji umeharibika, umma umeharibika. Nani atakayesuluhisha? Hawa vijana wapuuzi, hawa walevi wa nini, wahuni, na wao wana nguvu za kusema sema sana na kukasirika na kutoa macho. Wengine utadhani wana nguvu za kuweza, hawana nguvu zozote, lakini watu wengine wanaepuka fitna. Kwa sababu ishafikia fitna hapa Belgium hapa, mpaka ninakwenda nikisafiri kidogo tu basi serikali inaambiwa yule jamaa amesafiri. Mara napata barua ya kunitaka lazima niwe. Hatari sana. Fitna, fitna. Watoto wanapenda pesa mpaka hawajali, wanapenda fitna sana. Kwa hiyo waammatihim maamma, maanake watu wote sasa ni lazima uishi nao. Utafanyaje? Ukiwa imamu ni mtihani umepewa, na utakapokimbia popote eti unakwenda kukimbilia kwingine, pengine huko ndo utakuta mahabithi kuliko wale ambao umewakimbia wewe. Rawahu Muslim, Imam Muslim rahimahullahu taala ndiye aliyetutengenezea akatusafishia hadithi hii. Hadithi ya 182, an Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qal بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة نصح لكل مسلم متفق عليه. Jarir huyu bin Abdillahi, Allah mridhie. Jamani, na sisi tujitahidi tuwe tunaombewa dua Allah turidhie. Itawezekanaje Sheikh? Naam, inawezekana. Wewe ukijitahidi kuwa mcha Mungu, hawa si tunawaombea dua kwa kuwa walikuwa ni wacha Mungu. Sasa wewe unaweza kukosa kuombewa dua hiyo? Radhiallahu anha au radhiallahu anhu, ni dua tu.
Mzee vipi? Haya mambo mapya, hakuna mapya. Sasa unapomtolea mtu salamu unamwambiaje? Unamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, naye anakujibu anakwambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa salamun qawla min rabbi rahim, salamu yenyewe ni kauli kutoka kwa Allah mwenye rehma. Sasa tunapomtaja Nuhu hapa tunasema alayhi salamu. Mzee huyu kwa kuchakachua chakachua huyu ha? Mimi napenda kutumia sana ubongo, yani busara, tuone kwamba hata wakati huu tunaweza tukiwa tunajuana, lakini kwamba fulani bwana, alhamdulillah, sio tu kuambiana ambiana, hapana. Kuna wahuni wengi siku hizi hapa, unaweza kumwambia radhiallahu anhu, ha? Unasikia hovyo sana, kumbe yeye mtu wa hovyo kabisa. Alisema bayatu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nilimpa ahdi bai'a. Bai'a ni ahdi. Atakayepinga bai'a kwa imamu wake, kwa mwalimu wake, ha? Kama hawa walikuwa na muahidi, wanampa bai'a mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wanajua kama hawatopita pembeni ya zile bai'a. Basi ikawa walimwahidi Rasul sallama kwamba tutasimamisha sala, ala iqami salati, tutasimamisha na kudumisha. Ile qad qamati sala maanake ni kudumisha, imedumu swala, tuidumishe. Wa itai zakati, na tudumishe kutoa zaka, tusilete ujanja ujanja. Wa nushi likulli muslimin, na tumnasihi kila Muislamu. Sasa ikiwa kama Waislamu wengi siku hizi hawana maneno mazuri, tabia nzuri, ni kwamba nusha imepungua au imekwisha, watu hawanasihiani tena. Asikasiriki bana, asikasiriki, asikasiriki, na huku yuko anamwasi Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe utabeba madhambi ya kukataa kumpa nasaha. Mpe, akikataa mwacha naye, akikubali umemnusuru. Muttafaqun alayhi. Maimamu wetu wawili rahimahumullah tabaraka wa taala ndio wametusahihishia. Hadithi ya mwisho kwa mlango mfupi kama huu 183, an Anas radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. الله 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 يا رسول الله. متفق عليه. Anas radhiallahu anhu, Allah amridhie, kapokea haya maneno matakatifu kutoka kwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, anasema la yu'minu imanan kamilan ahadukum, hatuamini imani kamili, ile imani ya kujivunia kwamba wewe umekuwa muumini, muumina utaingia peponi. Sasa imani itamwingiza mtu peponi kwa matendo mazuri. Imani inamwachisha mtu matendo maovu. Ndio maana unakuta watu wasiokuwa na imani huwa wanaishi kama wanavyotaka, kama wanyama tu. Wanyama wenyewe hawana dhambi wala hawana thawabu, lakini wewe mwanadamu ikiwa huna imani na matendo mema, jahannamu inamngoja. Mwenyewe atakuwa hana imani na matendo mema, jahannamu inamngoja. Hakuna ujanja, wapende wasipendi, na watakaoamini na wakawa na matendo mema, pepo inawasubiri kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tuingize peponi jamani. Kwa hiyo tusidai tu kwamba tuna imani imani. La yu'minu ahadukum, mmoja wenu hatakuwa na imani ya kweli hata hadi iweje, yuhibba li akhihi, ampendelee mwenzake, ma yuhibbu li nafsihi, yale anajipendelea mwenyewe. Hapa Kuna husuda inaweza ikapatikana kweli? Vijicho vinaweza vikapatikana hapa? Na mawaidha haya yanatoka sana sana, hutuba za Ijumaa tani na matani, madrasa za asubuhi na jioni, baada ya magharibi na laisha, watu wa mawaidha wengi. Labda tuna matatizo na watu wa mawaidha wetu. Unajua, katika siri ya kutokuwa na baraka katika mawaidha ya mtu, mnaona watu wa mawaidha ni wengi, wengi. Angalieni East African yote na popote pale tulipo, lakini kuna wengine hawana nia njema katika kutoa darasa zao. Allah anaondoa baraka katika darasa zao, hawanufaishi watu. Kwa sababu wanakuwa wanakusudia nijulikane, nitakuwa nafuata na mimi kule nachimbua mashetani na mizuka na majini na nini, inakuwa ni upuuzi mtupu. Allah anazipenda nyoyo zilizokuwa safi kwa ajili yake. Toa mawaidha kwa ajili yake, fundisha kwa ajili yake, fundisha kwa ajili yake, utaona baraka. Hata ukitoa maneno machache, Allah anayabariki. Kwa sababu moyo wako ukiwa msafi, utakutana na nyoyo safi mbele yako. Mfano, mimi nina gilasi mbili za maji. Gilasi ya kwanza ni nusu na gilasi ya pili ni nusu, maji safi. Nikichukua maji haya nikayachanga na yale, je, unaweza ukanipa tofauti ya maji haya nimemimina humu na yale yalikuwa humu? Hiyo ndio ikhlasi, ukweli, ukweli wa maneno, ukweli wa matendo. Mtu akiwa mukhlis ni kama vile unaambiwa hii asali iko safi, ni iko na ndani yake ikhlas, sio maneno maneno tu kujipamba pamba, sio tuwe watu wa hivi na nini. Kuna baadhi ya wadada walikuwa wanajiita watu tauhidi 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 mpaka ikawa tahwidi. Wewe fanya mchezo, ikabidi mambo yote yaachwe, kwa sababu Allah hataki kuchezea matamko yake. Kitafuta kumridhisha naye atakuridhisha. Muttafaqun alayhi, Imamu al-Bukhari na Muslimu ndio wametusahihishia maneno matukufu kama haya. Karibuni wapendwa.
Naam, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Natumai hujambo shehe wangu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naamini na nyinyi hamjambo huko.
Hatujambo, alhamdulillah. Kidogo kidogo maradhi kidogo kidogo, tuko salama taratibu.
Tahuru inshallah.
Naam shehe, kwa haraka haraka ni kusikia unazungumza neno ni moja kwenye darsa, unasema ya kwamba yule ambaye ataweka chuki katika moyo anakuwa si mwaminifu. Swali langu ni hili. Niko na beef labda na dada yangu ama ndugu yangu, yaani nimewekeana chuki na yeye moyoni. Je, nakuwa niko moja kwa moja kafiri au mnafiki au vipi? Hukumu yangu inakuwa vipi nikiweka chuki mpaka pale ambapo nitasikia roho imemsamehe? Huyo muda nitakuwa nimeweka chuki, nakuwa niko katika sifa gani katika Uislamu?
Kwani hiyo bifu yeye ndio amekuanza, wewe ndio umemwanza?
Hiyo bifu ni sisi wote tumeanzana,
Mmekutania katikati?
Yaani amewasha moto na mimi nikawasha moto.
Aliyeanza nani? Sisi ndio tunataka kujua nani alianza.
Aliyeanza ni mimi.
Allahu akbar, Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billah. Sasa itakuwaje? Ndio maana tunazungumza jamani, kusoma dini ni mtihani mkubwa. Kusoma dini ni mtihani.
Sasa nataka nijue niko katika sifa gani, niko Muislamu, mnafiki, mnini?
Hebu jipatie mwenyewe cheo chako sasa, kama wewe ndio umemwanza Muislamu. Hapa Mtume sallallahu anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ikiwa wewe hutamani kufanyiwa bifu, usithubutu kumfikiria mwingine bifu, acha kumfanyia, kumfikiria. Naam.
Kwa hiyo nakuwa niko kafiri.
Mimi siwezi kuendelea mbali, nataka mwenye kufanya mabifu aamue mwenyewe kuachana nayo kabla hajafa.
Abifu iliisha, hivi tuko vizuri.
Sio vizuri mambo ya mabifu bifu. Sasa kuna watu wanapenda sana kuwa watumishi wa shetani. Shetani ndo anasababisha mabifu ndani ya nyoyo za watu.
Naam. Alafu mathalan nimemwahidi mtu takupatia pesa kadhaa, alafu sikuzimpa, je, yaumul qiyama atanidai nazo ama?
Hiyo ni ahadi, na ahadi ni moja katika mambo yanalazimika kutimizwa, na yule asiyetimiza ahadi ni munafiki. Sasa hapa hadithi ipo kabisa, sio moja wala mbili. Naam,
Ndiyo. Shukran, barakallahu fik.
ahlan wa sahlan.
Marhaban.
Naam, Ustadh Kudra, ina maana darasa limefahamika vizuri. Kuna sister mwingine hapo anainua mkono.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Vipi bwana Talib?
Salama vipi shekhe?
Hali yako? Jambo?
Alhamdulillah, nashukuru. Nashukuru sijambo sana bana. Mimi nataka kuongezea kitu kidogo tu katika umuhimu uliozungumzia hapo wa kupeana nasaha.
Alhamdulillah. Naam. Naam.
Watu mwingine sisi tuna mfano mtu unaona nisimpe nasaha labda nitakuwa naingilia katika mambo yake. Pia hii sio sahihi, tusifanye hivyo. Madam tumeona mtu anakwenda vibaya, basi tumpe nasaha. Wengine wanatafsiri vibaya ile hadithi ya Mtume sasa kwamba min husni al-islamul mari tarkuhu ma la yaani, eh? Wanaona kama nikienda nikamwambia basi itakuwa nimeingia nimekwenda katika masuala yake, kumbe sivyo kabisa. Muislamu mambo maovu ndio sio yake, ndio anapaswa kuachwa, lakini yote ya kheri lazima kuambizana na kurekebishana. Kwa hivyo hadithi hiyo ifahamike, isije ikafahamika vinginevyo, na kukosa hiyo kwa kuamrishana mema na kusema mabovu mabaya, ndio hayo yote analeta sasa hivi hayo, mpaka tena mambo yanaharibika, vijana wanapinga kila kitu. Kwa hivyo tujikaze katika swala, na japo na kazi yenyewe ni ngumu,
Kazi ngumu
kazi yenyewe ni ngumu, lakini malipo yake ni makubwa. Kwa hivyo tusiache kuifanya hiyo kazi ya kulinganisha.
sana sana. Shukran, shukran.
Basi ni hiyo tu nataka kuongezea hapo Sheikh.
Shukran kwa mchango wako bwana.
Barakallahu fik Sheikh.
Amina na nyinyi pia.
Allah akujalie kheri bwana.
Ndiyo, samahani shehe, nilikuwa nagusia kuhusu akhi alivyosema. Ni kweli shehe, hizi siku mtu kitaka kumnasihi ndo mnagombana. Sasa anaona kama unamwonea geri. Mathalan, una ndugu yako yuko na boyfriend wake, alafu unamnasihi fanyeni, fungeni ndoa, anapandikiza chuki, mnaanza kugombana.
Mwenye kutoa nasaha sio polisi, hamlazimishi mtu.
Imefahamika?
Kwa hiyo ukishatoa nasaha umetimiza wajibu wako bwana. Usiendelee sasa wewe unaona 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 mpaka mtagombana.
Naam.
Naam. Haya, tunaomba dua. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما وصل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا تجعلنا عليهم ولا من الضالين. Ee Mola wetu, tupe mwisho mwema, tupe roho nyepesi laini, tupe nyoyo zinazopokea mafunzo yako na kuyahifadhi, tupe nyoyo zinazosikia mafundisho yako na kutetemeka, tupe nyoyo zinazokwenda sambamba na maneno yako na ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupe nyoyo zitakazopewa nasaha na zisikie na zitii kila nasaha nzuri. Ya Rabbi, tujalie watu pembeni zetu watupe nasaha nzuri. Tunakuomba ya Rabbi, na sisi utujalie tu watu wenye kutoa nasaha inazofika katika wakati wake maalumu na katika watu wanaostahiki nasaha zenyewe. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna minal maqbulin wa la taj'alna minal mardudin wa la taj'alna alayhim wala minad dallin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa